Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah innahu yawmun la lakinahu laysa kabaqiyati al-ayyam yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, siku dhalim anamnyata dole yote. Aya nyingine Allah anasema Taala, utaona watu hawezi kusimama kwa mguu. Kawaida binadamu kama atapata hofu anaanguka, sio? Mguu yake hawezi kumbeba. Sasa siku kiyama siku ni ya hofu. Maana imekuja aya Mungu anasema yaumul faza'ul akbar, siku ya hofu ya kubwa. Sasa watu wengine hawezi kusimama kwa mguu, hakuna mtu kuthubutu kusimama katika mguu, mguu unatetemeka. Maana watu wamekaa kwa magoti. Na Allah katika sura mzima Qur'an ameita suratul Jathia, wal jathi huwa aljathu ala ar-rukab. Sasa Allah Subhanahu katika Qur'an aya nyingine anasema ni siku moja tu unaona watu katika wako sakara, wamekunywa pombe, wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Yawma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara. Mwanamke ana mimba, mtoto inatoka bila kuhisi. Yawma yajma'u Allahu ar-rusul, Allah amekusanya manabii. Sisi tunajua manabii ni kina nani. Allah amemchagua manabii kwa ajili ya dini yake, na baina yao wana tofautiana kwa daraja. Tilka ar-rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Katika hawa nabii bora watano ni ulul azm. Wa idha akhadha Allahu min an-nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghalidha. Katika aya hii watano na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nuh na Ibrahim na Musa na Isa, wako tano, ito ulul azm. Lakini mwisho na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika aya hii bora kamtanguliza laana yeye bora kuliko wao. Wa idha akhadha Allahu min an-nabiyina mithaqahum. Hebu kumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati Mungu amechukua ahadi nzito, mithaq inaitwa al-ahd al-muakkad, na katika Qur'ani imekuja sehemu mbili tu, al-mithaq al-ghalidh imekuja sehemu mbili kwa kazi wa nabii. Allah ameemba risala hii mzito, kamita Allah ahadi nzito, na hii ambayo yuko baina mwanaume na mwanamke. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Wa minka, ameanzia yeye, na hakuna katika Qur'ani unamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake, hakuna. Ya Ibrahim unasikia, ya Adam unasikia, ya Yahya unasikia, ya Isa ibn Maryam anta qulta linnasi unasikia, wote nyingi iko kathir jiddan fi al-Qur'an, lakini ya Muhammad hawezi kupata. Kwa nini? Ana fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuulizane, kwa nini Mtume Muhammad yuko viumbe bora kuliko wote? Jawabu ni moja tu, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah yeye ameumba watu na yeye anamba huyu daraja kuliko nyingine. La yusalu amma yaf'al wa nahnu nusalu amma naf'al. Na yaf'alu lima yurid, mtu hawezi kuuliza kwa nini. Wa idha akhadha Allahu min an-nabiyina mithaqahum wa minka, kabla sijamaliza aya, wakati Mungu atakumita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamita katika wadhifa yake, cheo ambaye amempa.
Ya ayuha nabiyyu, maana ya ayuha nabiy sio ya Muhammad, lima tuharrimu ma ahalla Allah lak, ya ayuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Sasa hii lakini kama anataka atoe khabar kwa mtume, anatoa sifa zake tu, anataja yeye wama Muhammad, hii sio nida, illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul ma kana Muhammad aba ahad min rijalikum walakin rasulullah ila akhirih. Lakini huyo hapa ametanguliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah wa idha akhadha Allah min an-nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahim ila akhirih. Vile vile ndugu zangu Waislamu, Allah anakusanya siku kiyama manabii, yauma yajma'u Allahu ar-rusul, anamuuliza manabii wote hii, mimi nimekutumeni katika watu wenu, wamesema nini, mmemkuta nini kule kwao? Na Mungu anajua jalla jalaluhu, la yakhfa alayhi shay fil ardi wala fis sama, huwa ya'lam lakin yasaluhum. Watashinda wanabii kumbajibu Allah kwa nyepesi. Mimi Nuh nimekutuma katika watu wako, wamekubali dini ya Allah, amekubali message yako kutoka Allah, message kutoka Allah kupita kwako. Sio sema Mungu amekataa tu, sio nyepesi swali, lakini ameshinda kujibu manabii wote. Yawma yajma Allahu ar-rusul madha ujibtum, wanasema subhanaka la ilma lana innaka anta allamul ghuyub, hatujui, umechanganyikiwa.